Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunashukuru Jehova kwa wema wake na fadhili zake tele. Tunataka tuangalie wanawake katika maandiko. Makala mazuri sana ya kutujia kila wakati. Radio Fortune Africa ukuwe na burudani. Kipindi ni Mwanga wa Baraka ambacho kinakuja Jumatatu hadi Ijumaa majira ya saa 4 mpaka majira yale ya saa 7 za mchana. Wanawake katika Biblia. Jambo la kwanza, tunaweza kujifunza nini kutoka kwao? Ni kitu gani ambacho unaweza kujifunza kwa wanawake katika maandiko? Tulipoanza kipindi hiki cha wanawake katika maandiko, tulikutia moyo na kukufahamisha kila andiko liliandika katika Biblia kuna lile ambalo limewekwa pale kwa sababu ya kutuonya ya kwamba usifanye jinsi huyu alivyofanya, jiepushe na tabia hizi. Na kuna mengine lazima tuyaige, tuyafuate, maana yanatutia moyo na kutusaidia. Katika Biblia tunasoma kuhusu wanawake wengi ambao maisha yao yanatufundisha masomo yenye dhamana. Unaposoma Warumi 15:4 na kitabu kile cha Timotheo wa pili 3:16 na 17, malaika anajaribu kuwafundisha watu na pia anajaribu kuwatokea watu kadhaa katika safari na kuwatia moyo. Na katika makala haya pia tunazungumza mafundisho mengi mazuri mafupi, hatuyafanyi kuwa marefu sana, ni mafupi bayana, ili uyafahamu wanawake hawa katika maandiko na kuwajua na jinsi Biblia inavyowazungumzia wanawake hawa kila wakati. Wengi wao ni mifano mizuri sana, mifano mizuri ambayo tunaiga kwao kila wakati. Wengi wao wanaonyeshwa vizuri katika Biblia na kuonekana wazi ya kwamba ni watu wenye sifa njema. Mtu wa kwanza katika Biblia unapoangalia unaona kuna watu kadhaa ambao pia nimeorodhesha katika njia tofauti. Tuna Abigaili, tuna Dibora, tuna Delila, tuna Esther, tuna Hawa, tuna Hana, kuna Yaeli, kuna Yezebeli, Lea. Unapomwangalia kuna mama anaitwa Martha, Maria mama ya Yesu Kristo. Unapoangalia Maria dada yake Martha, wale ambao walikuwa ni dada wake Lazaro, rafiki wa Yesu wa karibu. Maria Magdalena, wale ambao walikuwa miongoni walioenda mpaka kaburini na kumtazama kama Kristo alikuwa kule, wakapata amefufuka, walipozungumziwa kwamba endeni mtampata amefika Galilaya, jinsi alivyozungumza na wanafunzi. Mariamu, unamfahamu huyu ambaye alitoa mafuta yake ya dhamana mno akampaka miguu yake na kutumia hata paka nywele zake kupanguza na machozi mengi. Raheli, Rahabu, Rabeka, unawajua hawa wanawake katika maandiko. Ruth, Sara, huyu mama mwenye imani tele aliyotembea na mzee wa imani, waliotembea pamoja, mama wa mataifa, na mzee Ibrahimu, mzee baba wa mataifa. Unaangalia hawa ndio wamama ambayo tutawaangalia katika maandiko na kuwachunguza kiundani sana. Msichana Mshunami, unamfahamu huyu? Na unaweza mfahamu pia msichana Mshunami, ye mkewe Lutu. Ni bayana ya wanawake ambao tutawaangalia katika maandiko tukiwafuatilia, tukiwa pamoja na wewe hapa. Na natamani uendelee kuvifuatilia vipindi vyetu vya Radio Fortune Africa na kuendelea kufuatilia sana kipindi hiki cha Mwanga wa Baraka, ili inapokuja na wawa wanawake inakuwa ni msururo mwema unaokufundisha mema na mazuri, tabia zao, kipi kilichokuwa ndani ya mioyo zao na kipi ambacho ulikuwa unajifunza kila wakati. Ukiwa ndani ya idhaa ya Radio Fortune Africa, uko mahali pazuri. Tutakufahamisha, tutakuelimisha, tutakufunulia siri zote za maandiko na neema ya Baba ikiwa juu yako. So ukiwa na swali lolote kuhusu hao wanawake, pia unaweza andika katika mtandao wangu ili niweze kujaribu sana kutafuta majibu ya haraka ili iwe nyepesi mimi kusonga pamoja na wewe, maana kuna mfano mwema kati yao, tutaiga. Na wale tabia zao zilikuwa si nzuri, pia tutazungumzia wazi wazi ili pia nao uepukane nazo katika ulimwengu huu wa sasa, ili mwanga wako unapoangaza duniani na nyota yako inapong'aa na jua lako linapoleta mwanga, unasonga ukiwa umekuwa mtu thabiti wa kupendeza tena wa kuinuliwa. Mimi ni Mathew Ndeva, nasema asante popote ulipo. Zipeleke salamu zangu kwa wale watu ambao wanapatikana sehemu zile za Cherengani, Makutano kwa Ngozi, watu wa pale Bwake, hasa sana mzee mzazi Bwana Benjamin Endesia. Nasema barikiwa sana kunilete duniani. Mungu akulinde zaidi, akupe afya na uzima. Na wote ambao wananifuatilia popote mlipo, na watangazia baraka za Mungu siku zote. Na sasa na wale watu wa kutoka sehemu zile za Kapsabet, Kechire pia, sehemu zile niliishi sana. Mungu awatunze, awabariki sana. Mimi ni Mathew Ndeva ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, kuna burudani.
Redio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Unaweza simama na idhaa hii katika sehemu ya maombi na pia hata kwa kusimama kwa kutoa msaada wako, sadaka yako na matoleo yako. Unapopata habari hizi, pia support kazi hii na inakuwa ni baraka mno, maana tukiwa nawe na una support kazi hii unanisaidia kukua hewani daima. Till namba yetu ni 4561468, 4561468. Mungu awabariki sana na awatende mema. Asante na shalom.